Mwonekano mpya wa Zuchu umeweza kuwashtua watu wengi sana, huku ukichagizwa na kile ambacho ameweza kukiandika Zuchu kupitia ukurasa wake wa Snapchat, ambacho kimeweza kuacha watu wengi sana na maswali na kujiuliza nini hasa ambacho Zuchu anakipitia, kwa sababu ameweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa umeambatanishwa na hiyo picha yake ambayo hapo kwenye skrini unaiona. Sasa nitakusomea ujumbe wake hapa na utauona kwenye skrini hapo, uone kile ambacho Zuchu ameweza kukiandika, na pengine wewe utaweza kunipa utabiri wako ama comment yako kuhusiana na hiki ambacho Zuchu ameweza kukiandika, ambacho mimi nataka nikusomea hapa kuhusiana na hali halisi ambayo anipitia sasa hivi. Lakini kiufupi ni huzuni sana, kwa sababu kila mmoja amebaki kushangaa na kujiuliza au ni ujauzito au kuna kitu kingine ambacho anakipitia. Lakini nadhani ujumbe huu unaweza kuweka clear, japokuwa kuna baadhi ya maneno ama akaweka mafumbo kwa kiasi kikubwa sana ili watu wasiweze kuelewa. So tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho wa hii video upate kufahamu kile ambacho Zuchu ameweza kukiandika hapa. Lakini yote kwa yote, kabla ya sijaweza kukusomea huu ujumbe hapa, naomba nikukumbushe, kama ulikuwa bado haujasubscribe, basi onyesha upendo kwa kutumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo utalike video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako. Mimi ni Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Sasa kupitia ukurasa wa Snapchat kule, Zuchu ameweza kushare ujumbe ambao mpaka wakati huo unaupata alikuwa ameposti kama masaa 4 yamepita. Alikuwa ameweka hiyo picha ambayo unaiona kwenye screen, alafu ujumbe wenyewe ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo. Amesema, naumwa guys, I have tried to hide this but I think it's better to make you aware of it, ili hata likitokea lolote basi muwe mnajua nini sababu ya yote. Anasema you can see hali yangu kwa sasa, I'm not fine. Najikaza tu lakini nimevumilia hali hii for so long. Akaweka emoji ya kulia. Akaendelea kwa kusema kwamba natamani nijinasue lakini sijui naanzia wapi. Akasema please my fans keep praying for me. Alafu akaweka emoji ya kushukuru. Then akamaliza kwa kusema kwamba hata kufunga kwangu imekuwa ngumu kabisa. Sasa kwa sababu kwa changanya changanya na Kiingereza hapa, ngoja tu nitafsiri kwa moja kwa moja kwa Kiswahili. Amesema kwamba naumwa sana guys, nimejaribu kuificha hii hali kwa muda mrefu. I mean, nimejaribu kuficha hali hii lakini nadhani ni bora nikawaweka wazi ili mjue kwamba hata kama likitokea lolote mwe mnaelewa kwamba sababu ilikuwa ni ipi. Anasema nadhani mnaweza mkajionea hali yangu kwa sasa, siko poa kabisa. Najikaza tu lakini nimevumilia hali hii kwa muda mrefu sana. Akaweka emoji ya kulia, akasema natamani nijinasue lakini sijui naanzia wapi. Please tafadhali mashabiki zangu endeleeni kuniombea sana. Hata kufunga kwangu imekuwa ni ngumu sana. Hiyo ndo tafsiri ya moja kwa moja juu ya kile ambacho Zuchu ameweza kukiandika hapo kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Sasa ukifikiria kwa haraka haraka hakuna jibu la wazi ambalo linakuja kwamba nini ambacho Zuchu ameweza kukielezea hapo. Ni wazi tu kuelezea kwamba hali yake sio nzuri na akasema kwamba anatamani kujinasua. Kujinasua kwenye nini? Ni ndoa au kujinasua kwenye lebo au kujinasua kwenye nini? Hapo ndipo ambapo kila mmoja anabaki na alama ya kuuliza na sijui kwamba nini hasa ambacho Zuchu kaweza kumaanisha kwenye hii post yake ambayo ameweza kushare pale Snapchat. Lakini kwa upande wako nadhani unaweza ukawa unajaribu, unaweza ukawa unautabiri kwamba nini ambacho Zuchu anaweza kumaanisha hapa. Je, labda ndoa imekuwa ni ngumu sana au lebo yake imekuwa labda ikimbana sana au kuna nini kingine ambacho unahisi inaweza kaa katikati ya hili swala ambalo Zuchu linamsumbua mpaka kupelekea hali yake kubadilika kwa namna hii? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo, lakini usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates.